The Iron Fist!
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika kuvunja vunja episodi ya tatu ya TV show ya Eyes of Wakanda. Na hadi sasa tushafanya breakdown ya episodi ya kwanza ambayo take place mnamo mwaka 1260 BC, na episodi ya pili itake place mnamo mwaka 1200 BC, na episodi ya tatu sasa itake place mnamo mwaka 1400 AD. Umeona mpaka hapo? Na AD inamaanisha kwamba hii kitu ni Anno Domini. Umeona mpaka hapo? Kwa inamaanisha kitu kimoja kwamba ni mwaka 1400 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na vile vile pia ni miaka 2600 baada ya episodi ya pili. Na episodi ya tatu iliingia deep zaidi sasa kupata mythology fulani hivi kuhusu karakta mmoja maarufu kabisa katika ulimwengu wa MCU inayoitwa Iron Fist. Na je, episode ya tatu iliingia deep katika vitu gani? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na episode ya tatu ya Eyes of Wakanda yatupeleka moja kwa moja mwaka 1400 AD. Umeona pande za China na nakutana sasa na huyu dogi mmoja kutoka Wakanda anaitwa Basha. Na huyu Basha alikuwa ametumwa sasa pande za China kwenda kutafuta kibati fulani hivi cha vibranium ambacho kiliibwa sasa kutoka Wakanda takribani miaka 1000 iliyopita. Na hizi pande za China zilikuwa ni sehemu fulani hivi ambayo ilikuwa ikiitwa sasa Kunlun. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa MCU na ambao walicheki ile TV show ya Iron Fist, tunafahamu kitu kimoja kwamba Kunlun ni eneo fulani ambalo lina connection kubwa sana, yani na chanzo hasa cha nguvu ya Iron Fist. Ila kwa bahati mbaya kilikuwa ni kipindi fulani hivi cha baridi, na kwa bahati mbaya zaidi sasa hii ndege ya Basha inagonga mabarafu. Ila kwa bahati nzuri sasa tunakutana na mdada mmoja hivi mrembo sana kutoka China anaitwa Jorani, na Jorani akaamua kumchukua Basha na kumpeleka nyumbani kwake. Na taratibu sasa, yani umeona wakati Jorani umeona akiendelea sasa kumlinda na kumpa madawa fulani na vyakula vizuri huyu Basha, taratibu wakaanza kuwa wapenzi. Umeona mpaka hapo? Na ni kipindi ambacho sasa Wakanda kama Wakanda walipoteza mawasiliano na huyu War Dog anaitwa Basha. Umeona mpaka hapo? Na kadri muda unazidi kwenda sasa, kwa bahati nzuri Basha anafanikiwa sasa kukiona, umeona, kile kibati cha vibranium ambacho kilikuwepo sasa, umeona, katika umwili au sanamu ili la dragon. Umeona mpaka hapo? Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Basha atafanikiwa vipi kukiiba hiki kibati cha vibranium? Umeona mpaka hapo? Ila usiku mmoja sasa alimkimbia Jorani na kwenda moja kwa moja katika tempo kwa nia sasa ya kukichukua hiki kibati. Ila kwa bahati mbaya hiki kibati sasa kilikuwa ni pati ya ile sanamu la dragon. Umeona mpaka hapo? Na kama unafahamu kitu kimoja kwamba watu wa China yani kuna kuabudu fulani, umeona, wa madragon. Yani shoto wa madragon ni pati ya utamaduni wa watu wa China kama tulivyoona sasa katika ile movie ya Shang-Chi The Legend of Ten Rings. Umeona mpaka hapo? Ile kwa bahati mbaya zaidi sasa Basha alishindwa kabisa kukiondoa kibati cha vibranium kutoka katika kichwa cha huyu dragon. Na kwa bahati mbaya sasa Basha anaamua kuchukua kichwa kizima hiki na kukimbia nacho na kuingia moja kwa moja katika ndege yake kwa safari yake sasa kutoka pande za Kunlun ndani ya China kwenda moja kwa moja pande za Wakanda. Ila baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kwamba Jorani alikuwa ni Iron Fist, umeona, wa kipindi hicho katika maeneo ya Kunlun, umeona mpaka hapo. Na sababu kubwa kabisa ya kumchukua Basha na kumuingiza katika nyumba yake ilikuwa ni kumfanyia seduction, yani umeona, na vile vile kujua sasa huyu jamaa huyu Basha ni mtu wa aina gani, kwa sababu haiwezekani ni mtu anakuja tu from nowhere kutoka sehemu ya mbali na kusema kama alipotea, yani umeona mpaka hapo. Kwa hiyo Jorani aliamini kitu kimoja kwamba huyu Basha kuna vitu fulani alikuwa anavifanya, na kweli kabisa kipindi ambacho Basha alienda kuiba sasa, umeona, ile sanamu la dragon au kichwa cha dragon, umeona, ni kipindi ambacho pia Jorani alikuwa akimcheki kwa mbali, na ni kipindi ambacho sasa wakati Basha anaondoka kuelekea Wakanda, Jorani aliingia moja kwa moja nyuma ya ndege na kuweza kujificha. Na kweli kabisa ni Basha anafanikiwa kuingia ndani ya Wakanda na watu wengi wanamfurahia, ni unaona mpaka hapo. Ila watu walikuwa hawajui kwamba ndani ya ndege ya Basha kulikuwepo na mtu mmoja hivi anaitwa Jorani aka Iron Fist. Umeona mpaka hapo. Na hapa pia baadaye tunakutana na jamaa mmoja anaitwa Mr. Ibo, na Mr. Ibo alikuwa ni kama mlinzi fulani hivi wa vifaa ambavyo vilirudishwa na War Dogs wa Wakanda kutoka nje ya Wakanda.
Na hapa tutambua kitu kimoja kwamba Wakanda kiteknolojia walikuwa mbali sana ukikompea na dunia yetu hii. Yaani kumbuka huu ulikuwa ni mwaka 1400 AD, yani miaka 1400 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na wajamaa sasa walikuwa na teknolojia fulani ambayo inafanana fanana sana na teknolojia ambayo tumeiona ya mwanzoni kabisa ya miaka 2000. Kwa in short, Wakanda walikuwa na teknolojia ambayo ipo takriban miaka 600 hadi 700 yani ukikompea na hii dunia yetu hii. Na baadaye kabisa tunaona Jorani hapa anafanikiwa kutoroka na vile vile anafanikiwa kumpiga mchizi wetu anaitwa Mr. Ibo, na vile vile pia anafanikiwa kuwapiga War Dogs wote ambao walikuwepo ndani ya Wakanda. Na in short ni kwamba sasa Jorani alikuwa yuko vizuri katika mambo ya Kung Fu. Na hapa sasa natamani kitu kimoja, yani ile TV show yetu ya Iron Fist, umeona Iron Fist wetu angekuwa na uwezo wa kupigana yani, ila kwa bahati mbaya ile TV show ilikuwa nzuri fulani kimtindo yani, ila kwa bahati mbaya mchizi wetu Iron Fist alikuwa hajui kabisa kupigana. So maybe yani katika ulimwengu wa MCU, maybe in the future yani kuna uwezekano mkubwa kabisa tukapata version nzuri kabisa ya Iron Fist kama tunaiona kwa huyu mdada mrembo anaitwa Jorani. Na Jorani hapa anamesha kitu kimoja kama anamtafuta Basha. Kwa moja kwa moja sasa Ibo akajua kitu kimoja kwamba okay, huyu Jorani na Basha wanafahamiana. Na baadaye kabisa tukaona sasa hapa mkutano kati ya Basha pamoja na Jorani. Umeona mpaka hapa, na hapa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Jorani pamoja na mchezo wetu anaitwa Basha, na mpambano uliingia moja kwa moja sasa hadi katika machimbo ya madini ya Vibranium. Na hisini sasa kati ya mpambano wa Basha pamoja na Jorani aka Iron Fist unakumbusha sana kabisa ule mpambano ambao tumeuona katika movie ya kwanza kabisa ya Black Panther, umeona kati ya T'Challa pamoja na N'Jadaka aka Eric Killmonger. Na nikipata nafasi sasa baada ya kureview episode ya 4 pamoja na ulimwengu wa movie za Fantastic Four, nitaingia moja kwa moja katika movie ya kwanza kabisa ya Black Panther, umeona, ili kuonyesha connection iliyokuwepo sasa, umeona, kati ya TV show ya Eyes of Wakanda pamoja na movie yetu pendwa ya Black Panther 1. Na baadaye kabisa mpambano kati ya Basha pamoja na Jorani uliingia moja kwa moja hadi katika stories za War Dogs. Umeona mpaka hapo. Na hapa ndo tulishuhudia mpambano mmoja, au kwa mara ya kwanza kabisa tuliona zile nguvu kamili kabisa the Iron Fist. Na Iron Fist alisema kitu kimoja kwamba yeye sasa ni guardian au defender, umeona, wa milima fulani ya Kunlun, na vile vile pia alipata hii nguvu sasa ya Iron Fist baada ya kumdefeat au kumpiga, umeona, dragon asiyekufa anaitwa Shou Lo. Umeona mpaka hapo. Na hizi legend sasa binadamu wa kawaida kubadilika na kuwa Iron Fist baada ya kumdefeat Shou Lo ndani ya Kunlun pande za China ni bongo moja la legend. Na in short, nikipata nafasi nitaweza kuieleza vizuri kama nikireview ile TV show ya Iron Fist. Na kwa bahati nzuri sasa Basha, Jorani pamoja na Ibo wanafikia mwafaka kwamba maybe yani kama Basha angekuwa muwazi kuhusu kitu gani hasa ambacho wanakihitaji ndani ya Kunlun, basi bila shaka Jorani angemsaidia kupata kibati hichi cha Vibranium. Na vile vile pia maybe yani ugomvi kati ya Jorani pamoja na Basha usingekuwepo. Na baadaye kabisa tunaona hapa Ibo anamsaidia Basha kumtorosha Jorani. Na baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kwamba Basha alitengeneza story, yani kuonekana issue zote hizi zilikuwa zimetengenezwa na jamaa yetu anaitwa Ibo, na bosi wao anaitwa Rakimu akaamua kumpandisha cheo Mr. Ibo, na akaamini kitu kimoja kwamba Ibo yani hastahili kuwa mlinzi wa vifaa, bali anastahili kuingia moja kwa moja ndani ya field sasa nje ya Wakanda kuwa kama mmojawapo wa War Dogs. Na kwa ujumla ni episode ya 3 ilikuwa iko fresh, na nikipata muda hapo kesho tutaingia moja kwa moja katika review ya episode ya 4, ambapo naamini sasa katika episode zote 4 hizi, episode ya 4 ni episode bora zaidi, yani kwa sababu yani ilitupa ile hamasa fulani ya kurudi nyuma miaka 7 iliyopita kwa ajili ya kuangalia movie yetu ya Black Panther. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.